Huyu ndio najua kwa niaba ya MCAs wote atasema kitu, si ndio? Lakini pia wacha nitambue kuna David Shikala, kuna David Ndakwa, kuna Dennis Mohanda, kuna Peter Mate, kuna Lydia Barasa, kuna Absalom Andati, kuna Joel Ongoro na kuna Timothy Aseka. Bwana Msundi, ngoja hii microphone itakuja. Kwa watu wetu wa Kakamega, hii ndio earthquake ama haijaonekana leo? Imeonekana hii ya leo. Hebu sikiza, sema earthquake, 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 earthquake. Mtetemeko wa ardhi umefika wa Kenya Kwanza. Sasa nataka mfahamu haya. Kuanzia leo muhula wa Oparanya umekwisha. Tunaelewana? Sasa tunatarajia tarehe 9 gavana atakuwa nani? Hadithi ya Oparanya imefanya nini? Haya, jambo la pili, tumebaki na siku 60. Uhuru naye aende wapi? Gatundu. Si namna hiyo? Kwa hivyo tena tunatambua kwamba baada ya watu kupeana makaratasi, sasa muhula wa Uhuru Kenyatta pia umeisha. Tunaelewana? Anaenda nyumbani. Na pia tunasema na muhula wa ile project yake, Ile project yake, si unaijua? Project ya kitendawili, pia muhula wa project kitendawili umeisha. Tunaelewana? Tumeshika vizuri? Na mwisho, sisi tunataka tushike uchumi, tushike taifa letu. Na mimi nasema hivi, jana wana Azimio walitoa manifesto yao, wakasema wanataka wapige marufuku mitumba. Si walisema? Si walisema? Hawa jamaa hawaelewi Wakenya wanapata tabu. Mimi nimeangalia kwa hiyo manifesto yao, sikuona wakisema watapunguza yale madeni Uhuru ametuweka ndani. Wakenya wanavaa mitumba sio kwa kupenda yao, wanavaa mitumba kwa sababu nyinyi wa kitendawili na Waazimio mumeweka fuliza ya kitaifa ambayo imeharibu pesa ya Kenya. Nyinyi ndio mmegharamia bei ya mafuta kwenda juu. Nyinyi ndio mmesimamia bei ya chakula kuharibika, mafuta ya kupika yameharibika. Haya yote yanatokana na hawa jamaa. Na hivyo wakisema wanataka wafukuze ama wazime biashara ya mitumba. Mitumba inaajiri Wakenya milioni 2. Wale wanapata namna ya kulisha watoto hapo. Wewe ni nani unataka kufunga? Wacha kutuambia kufunga, tuambie vile utapunguza madeni ya Uhuru. Tuambie vile utapunguza kodi kwa Wanakenya. Tuambie vile tutawapatia ajira ili wanunue nguo ambayo wewe unataka wanunue, lakini usiwaambie ukiwafungia unataka watembee uchi. Anataka Wakenya watembee uchi? Anataka mtembee uchi? Huyu jamaa yeye amevaa suti yake kutoka kwa Lords, anasema atafunga zile zingine, na yeye suti yake amenunua kule London, na nyinyi mfungiwe. Wacha bwana, hawa ni wananchi pia, wanahitaji nguo, wanahitaji shelter, usiwachezee hivyo. Tunaelewana kabisa? Tutasimama imara. Kura ni ya Raila kuenda nyumbani tarehe 9, aende, aende. Semeni tumechoka, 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 tumechoka. Tarehe 9 William Samoei Ruto atakuja kwa ile kura ya earthquake. Jamaa hawa washinde kwenda kotini. Wale walijaribu kuzuia Malala asipeleke makaratasi washindwe. Wale walijaribu kuzuia Sakaja asipeleke makaratasi washindwe.
Wale walijaribu kuzuia Goi asipeleke makaratasi washindwe. Hawa jamaa wote washindwe. Kama wameshindwa na kura, wanajaribu kwenda shortcut ya makoti. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, kura ya kwanza William Samoei Ruto. Hapa Kakamega, Governor Malala. Hapa Kakamega, Senator Khalwale na wajumbe wote wa Kenya Kwanza, MCAs wote wa Kenya Kwanza. Hebu nione kama tuko pamoja.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.